Na tukiangazia siasa sasa, kamati maalum ya kutatua malalamishi ya uchaguzi ya IEBC imewapa wagombea ugavana Wavinya Ndeti na Johnson Sakaja nafasi nyingine ya kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha Agosti 9 mwaka huu baada ya kutupilia mbali kesi dhidi ya wawili hao. Kamati hiyo imedai kwamba tume ya IEBC haina uwezo kisheria kufanya uchunguzi wa kibinafsi na uhuru kudhibitisha uhalisia wa stakabadhi za kielimu za wanaowasilisha stakabadhi hizo mbele yao, wakitarajia kupewa idhini ya kuwania viti mbalimbali vya kisiasa. Leila Mohamed ameshinda kutwa nzima kotini na ana maelezo zaidi.
Hadi Juni 15 alipofikishwa mbele ya kamati hii maalum, Johnson Sakaja alikuwa na matumaini makubwa ya kuwania ugavana wa Nairobi, ila ndoto hii nusura ikatizwe. Kamati hiyo Jumapili hii imempa nafasi ya pili kufanya hivyo kwa kuhakikisha jina lake litakuwa kwenye karatasi za kura mnamo Agosti 9.
The second respondent has no jurisdiction to investigate or otherwise ascertain the authenticity of academic certificate presented to it by the political party aspirants beyond the provisions of Regulation 47 of the Election General Regulations. The second respondent acted within the law when clearing the first respondent to stand for elections. And these are our final orders. Our final order is that this complaint be and is hereby dismissed with no adverse costs.
Kwa mujibu wa kamati hiyo, ni taasisi zilizopewa idhini kisheria ya kukagua stakabadhi za wanazowania viti mbalimbali kama vile DCI, CUE, huku DPP ikiwashtaki watakaopatikana na ushahidi wa kutosha kwamba wanatumia stakabadhi za kughushi. Wanaogombea viti vya ugavana Wavinya Ndeti na Johnson Sakaja sasa wanasema kwamba hawatizami yaliyopita na sasa wanaangazia kupiga kampeni ili kuweza kupata ugavana ifikapo Agosti 9 mwaka huu.
There's been a lot going round. I think we've seen a flurry of press conferences, different institutions saying one or two things. As I've said before, we are law-abiding citizens. I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as a current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law.
Kiongozi wa chama cha UDA Naibu Rais William Ruto ameisuta kile ametaja kama njama ya kuhakikisha kwamba wanaowania viti kadhaa kupitia tiketi ya chama chake hawapati nafasi ya kuwa debeni. Leila Mohamed, NTV.